Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba watashuka dimbani siku ya kesho kucheza na Mtibwa Sugar. Sasa kama wanaelekea kucheza mchezo huu, imekuwa ni kawaida kwa upande wa makocha kuweza kuweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo, lakini pia kikosi cha kwanza kinatangazwa siku husika ya mchezo. Lakini hapa tunakwenda kufahamu wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Hataweza kuongezeka mchezaji mwingine kama hutoweza kuona jina lake hapa. Kwa hiyo wale ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, yani wale watakaoanza pamoja na bench, na ndio maana imekuwa ni kawaida kwa upande wa Swahili Media kukuletea orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kushiriki kwenye michezo hiyo. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba, kocha Juma Mgunda ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa upande wa magolikipa kuelekea mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar, Beno Kakolanya amewekwa kwenye orodha na kuna uwezekano mkubwa pia akapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya kesho. Lakini pia Aishi Manula, golikipa huyu nambari 1 ndani ya klabu ya Simba, kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye upande wa golini, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akionyesha uwezo wake. Magolikipa wote wapo kwenye ubora. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba na kwa upande pia kocha Juma Mgunda anakuwa hana wasiwasi kwa magolikipa hao. Lakini pia upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu alipatwa na majeraha na sasa yupo fiti, ya maana kwamba kocha Juma Mgunda anaamini kwamba kuna kitu hasa ambacho Shomari ataweza kukiongeza kwenye timu. Lakini pia Gadiel Michael, beki huyu wa kushoto, naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida. Ni mmoja mchezaji ambaye ana msaada mkubwa ndani ya klabu hiyo licha ya kutokupata nafasi, lakini kuna muda naye pia anaweza akaonyesha kile alichonacho. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara, Mohamed Hussein tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na ubora kwa miaka yote ambayo amejiunga na klabu ya Simba akitokeaga Kagera Sugar kule. Ni mchezaji ambaye amekuwa kiwango chake ni vile vile, uwezo ukaona amebadilika kwa upande wa Mohamed Hussein. Mabeki wa katikati yupo Joash Onyango. Joash Onyango ameimarika kwelikweli, lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo la ulinzi kwa idadi ya wachezaji. Atakuwepo Kennedy Juma pamoja na Henoki Inonga. Ya maana kwamba kuelekea mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar kuna mabeki watatu ambao wanacheza kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo chaguo lake litakuwa ni siku ya kesho kwa upande wa kocha Juma Mgunda, na tunafahamu kwamba amekuwa akizoea kuwapanga Onyango pamoja na Inonga. Upande wa viungo yupo Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia Mzamiru Yassin amerejeshwa kikosini kama kawaida baada ya mchezo uliopita kutokupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Nasoro Kapama ameendelea kuwekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Victor Akpan, kocha Juma Mgunda anaendelea pia kumweka kwenye orodha ya wachezaji ambao wataenda kutumika moja kwa moja. Lakini bila kusahau Clatous Chota Chama ambaye ndiye pekee anayecheza kwenye eneo la juu kutokana na idadi ya wachezaji ambao wamewekwa kwenye orodha. Lakini pia upande wa viungo wa pembeni yupo Kibu Denius. Kibu Denius tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa pia na msaada ikiwa ukimwona kwenye kikosi, licha siku za hivi karibuni amekuwa aanzi moja kwa moja. Pape Ousmane Sakho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo. Pape tunafahamu ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora kweli kweli. Lakini pia Agustino Okra naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo, bila kusahau Peter Banda. Peter Banda tunafahamu pia mchezaji huyu ambaye alikuwa na majeraha mchezo uliopita, alirejea, aliweza kuonyesha kwamba bado ana uimara. Kwa hiyo huenda pia tukaona kwenye mchezo wa siku ya kesho akaweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia upande wa washambuliaji Yupo John Raphael Bocco, mkongwe ndani ya klabu ya Simba na nahodha wa klabu hiyo.
Kama kawaida kwa upande wa kocha Juma Mgunda anaendelea kumwamini na kumweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Moses Phiri tunafahamu pia amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akifunga. Lakini pia Habibu Kiombo naye pia yupo kwenye orodha kuweza kuonyesha kiwango kikubwa kwenye mchezo dhidi ya Azam, lakini kama kawaida kocha Juma Mgunda amemweka kwenye orodha. Na hiyo ndio idadi ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya kesho Jumapili. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.